Hello, mambo vipi? Ni ndugu yako, ni rafiki yako Rajabu Mmeo Ramsey Pomba National Shachisenga. So leo ni siku nzuri ambayo nilitaka tuonane na mashabiki tuwaambie habari njema. Nafikiri kwa upande wetu wa movie tulikuwa tuko kimya sana, na iwe inaeleweka huku kwetu mashule, hali za hewa na mengineyo, lakini ukimya wetu haukuwa kwa sababu ya kutokutaka kazi hiyo, lakini ilikuwa tu kwa sababu ya hiyo muda ilikuwa inasumbua mafamilia na mengineyo, machoirs, wanafunzi, yani ni hivyo tu. Ila kwa wakati huu wa sama, tunaita sama kipo huku kwetu Marekani, huu ndo tunauona kidogo ni muda mzuri ambao tunafanya kazi nzuri, tunakuwa na uhuru. So leo tuna ujumbe mzuri. Tuna ujumbe mzuri. Ujumbe gani sasa? Tuna utambulisho wa kazi, na tulikuwepo na kazi ambayo tumeifanya kuanzia mwezi wa tatu, tukihesabu siku za location, siku za ambazo tumeingia location kufanya kazi ni kama siku ya kwanza, ya pili, ni siku nne, siku tatu. Tumefanya siku tatu location. So kwa hiyo ndo tuna ni sio movie ndefu, sio tamthilia kama tunavyoelewa Makambini 1 hadi 17. Ni movie tu ya kawaida na ina kaujumbe kazuri ambako watu watajifunza ndani ya kenyewe. Hivyo sina budi ya kuwaleta wasanii ambao tumeshiriki nao, watakuja na kila mtu ataongea karakta yake na mimi nitamalizia karakta niliyocheza. Asante sana, kaa hapo hapo.
Habari zenu jamani, mi hapa naitwa Yala. So hii ni movie niliiandaa muda mrefu sana tu, lakini hii movie ilikuwa tuna changamoto mingi sana juu haikuanza hapa, ilianza kama mwezi wa tatu na hivi tuko mwezi wa sita na leo ndo movie ilimalizika leo hivi. Kwa hiyo ni miezi mitatu ndo iliyopita kwa sisi hatujamaliza kazi yetu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, weka tayari kuona kitu kinakuja, kitu kipya kitamu kabisa. Yes, na movie tuliandaa mu location siku hizo siku tatu. Sasa ndo upige hesabu kuanza mwezi wa tatu mpaka mwezi wa sita. Kwa hiyo zilikuwa tu location tatu guys. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto nyingi sana kwa sisi wanafunzi, tulikuwa tunamsumbua sana director wetu, maana tulikuwa tunafanya mitihani, kwa hiyo isingewezekana movie kumalizika mapema, ndo kwa maana ilichukua muda sana movie kukamilishwa kabisa. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, tunawaletea kitu kitamu ambacho mtakuja mkasema hamtakuja kuamini, hamtaamini kama sisi ndo tumeandaa hiyo kazi. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula na tunawapenda sana guys. Na pia kwenye character nimecheza kama mke niliyekuwa nampenda mume wangu sana, mke niliyemheshimu mume wangu sana, nilimpenda sana. Kwa hiyo subiria tu kitu kitamu kinafika, tupo kwa ajili yako. Endelea kusubscribe. Rajabu Mmeo Ramsey yupo kwa ajili yako, ataendelea kuletea vitu vitamu. Kaa mkao wa kula guys, tupo kwa ajili yenu.
Hello guys, natumaini nyote mnaendelea salama. Walio wengi wananijua kwa majina Nzonzi Kisu Mwele, mtumishi wa Mungu. Ni kwamba leo ndo ilikuwa siku ya mwisho ya location yetu. Ni kwamba tumeshamaliza everything kushoot movie yetu pendwa ambayo inakujia very soon as possible. Jina la movie ni Mkeo Mzuri. Mkeo Mzuri. Mkeo Mzuri. Pengine unaweza ukajiuliza maswali, Mkeo Mzuri ina maana gani? Okay, stay tuned guys. Ndio hivyo. Stay tuned. Keep subscribing. Ndio hivyo, na tukirelease hii movie please share, comment. Yeah, ndio hivyo yani. Kwenye hii movie character ambayo nilicheza kwenye character ya player boy. Mtu fulani muhuni hivi ambaye tena muhuni wa kimya. Yeah. Kwa ndio hivyo guys, stay tuned, subscribe for more updating. So kwa ndio hivyo, hii ni coming soon. Asanteni sana, peace for everybody.
Bwana Yesu asifiwe. Unamuona hapa ni Dido Amsade Raymond na mimi ndio niliyokuwa cameraman wa Mkeo Movie. So guys, stay tuned. Panapo majaliwa everything itakuwa fine. So namshukuru Mungu kwa siku nyingine hii tunaenda kumaliza everything that we've done. Alright, stay tuned na Mungu anawapenda. Amen sana.
Amina.
Hello guys, kama tulivyosema movie yetu hii si ndefu kivile, si tamthilia kama watu wanavyozoea. Tulisema ni inaitwaje tena?
Mkeo mzuri.
Mkeo Mzuri. Ni mzuri kitabia au vipi? Tueleweshe hapo.
Ndio sijaelewa kama ni mzuri kitabia, ni mzuri kisura, ngoja utaona mambo yanakuja.
Alivyosema dada yetu, subiri uone movie hiyo. Nafikiri kuna kitu utajifunza kwenye kazi hiyo. Haina watu wengi. Sisi watatu ndio tumeimaliza movie nzima.
Round hii sijacheza kama yule mpitaji kama ilivyokuwa kambini. Maana kambini au jamaa kanizingua kweli. Aliniweka sehemu moja tu. Na, zilikuwa sehemu mbili. Ile sehemu naongea na mtoto mzuri, namuuliza kwao ni wapi, na ile sehemu ambayo nilimpa hela, nilimuhonga. Ilikuwa ni 400 400 USA dollars.
Yeah.
Ule mchezo eh? Si black.
Sawa guys, nafikiri ni kitu kizuri. Rajabu Mmeo Ramsey, Pomba National Shachu Senga, tunakuwa tunajitahidi licha kwamba mambo ni mengi. Dada hapa amesema yote kwamba tuna changamoto ya muda, wanafunzi walitusumbua, lakini sio kusumbua, ni hilo hali ya hewa na mengine yote.
Sana sana.
Kwa hiyo muwe tayari guys. Character nilicheza tu kidogo hasira fulani hivi. Mwanaume ambapo labda nikiamini jambo fulani basi nakuwa na imani hilo. Sipei nafasi au sipati kitu kingine nafasi, labda nielewe, labda ili aliweze ikawezekana. Kwa hiyo
Na
Yeah, mimi napenda tu kusema kitu kimoja guys. Hii movie ya sasa hivi itakuwa ni movie ya bien sana.
bien bien.
Itakuwa kali na nina 100% mtaipenda.
Kali.
Kuna mtu ambaye atakuja kuchukia hii movie.
Mutaipenda.
Maana nilimpenda sana mume wangu. Ngoja nisihadisie msije mkapata mautamu hapa. Ngoja niishie hapa.
ya watu wameelewa character uliyoisema, unampenda mmeo.
Yeah.
Na mimi character yangu kidogo nina uhasira fulani, mwanaume mwenye uhasira fulani, lakini yani nikiwa na imani fulani hivyo inakuwa iko hivyo. Na playboy huyo.
Yeah, na mi eti player boy.
Huyu ndo playboy huyu.
No, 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 no. Angalia, unaweza ukawa player boy kimovie, lakini kimaisha ya kawaida mimi sio player boy.
Hii ni movie sasa.
Si ndio maana inaitwa character?
Hii ni movie.
Ndio maana character, ndio character yake.
Eh. Ina maana kwenye character yenyewe hiyo anacheza kama muuni fulani player boy, lakini yeah, ndo hivyo tena, ni movie. Nia ni kuelimisha, kufundisha na ku Yes, of course, inafundisha tu sana sivyo?
Yeah. Na hii movie inafundisha sana. Yeah, inafundisha sana.
Kwa ndo hivyo guys, please mu subscribe, mu share watu wengi ili wapate hii information kwamba kuna upcoming movie ambayo inakuja inaitwa Mkeo Mzuri. Swali ni kwangu na kwako, Mkeo Mzuri kiaje?
Vipi?
Kivipi?
Kivipi yani?
Yes.
Eh?
Mimi sijui.
Sijaelewa kabisa.
Sijui, waulize wao.
Pengine cameraman ana neno. Vipi mke wako ni mzuri kiaje?
Sijui kifupi. Okay.
Kila mtu ajui. Unaonaje tukijua wote? Tujue sasa.
Ndugu mtazamaji, hivi ni yani
Yaani sijui kabisa. I hope hii movie itakuwa nzuri, itaelimisha na kadhalika, so tuwe tayari to stay tuned, you know?
Ndugu, kuwa tayari uone mke wako alivyo mzuri.
Yeah.
Yes.
Kama alivyosema kijana kwamba movie itakuwa ni nzuri, muweni tayari.
Ndio hivyo.
Hey.
Basi poa, Rajabu Mmeo Ramsey, Pomba National Shachu Senga kama kawaida.
Kwa ajili yenu tunawapenda sana.
Subscribe guys, that's all I can say.
Okay, unabidi subscribe kwa mambo mengi zaidi, au sio?
Hello guys. Nakushukuru sana, naendelea kukushukuru Rajabu hapa rafiki yako. Tunahitaji support. Marekani movie tuko down sana, tuko chini sana. Support yangu ya kwanza ni wewe kupoteza muda wako kuniangalia mimi. Lakini pia unatupa maoni. Kuna maoni mengine huwa ukiandika pale chini huwa hatuyashikilii sana. Lakini namba zetu huwa ziko kwenye, hasa mimi kwenye channel yangu hiyo, kwenye cover kule.
Kiingia tu kwenye channel yangu, kwenye cover kuna namba yangu ya WhatsApp. Fuata pale, niambie, nipe maoni yako rafiki yangu. Nataka kutengenezeka, nataka kuwa vizuri. Sio mimi, tunataka kuwa sawa. Hatuwezi tukafanya mambo yote. Umenielewa? Turekebishe, tufanye vizuri. Tunahitaji support yako, hatutaki tuishie hapa tu YouTube. Tunataka tuende Netflix pia. Lakini sitaenda kule kabla sijawa vizuri hapa. Kwa hiyo tunahitaji support yako na milango iko wazi kwa yeyote popote, tunafanya kazi. Jisikie huru. Tena naongea kauli hii, si kundi kama mnavyozani, lakini ni yeyote anafanya kazi. Dada yangu huyu tunashirikiana naye mara kwa mara. Tena ninasema nashirikiana na dada mara kwa mara, huyu hapa.
Yes. Subiri niwaambie kitu kingine.
Ni vigumu sana.
So guys, labda unaweza kuwa unapenda igiza lakini ukasikia boga ya kumwambia mkubwa wetu hapa kaka Ramsey, jisikie huru, atufukuzagi mtu na hii sio kundi. Mtu yoyote mwenye anajisikia tu kuigiza anaweza akaja na ataigiza tena bien sana tu, ni muda wako tu.
Ni muda wako tu.
So guys, mkwe mnajisikia tu huru, ukipenda sema mimi nitaigiza leo, kuya tu utacheza movie for free, kuya kabisa. So mujisikie huru dada zetu, kaka zetu, tujiunge kwa pamoja ili muelimishe Buffalo yenu. Na kama uko wa sijui wa nje ya states, wewe kuya tu utapokelewa kwa amani na usalama. Karibuni sana jamani. Merci sana basheri yangu.
Asante sana. Labda mbona anachezaga na ule? Yes, hiyo ipo. Hata Kanumba kuna watu hawaachi. Kuna watu walikuwa hawaachi, ule lazima utamuona kwa movie ya Kanumba. Ni watu kama hawa. Umeelewa? Lakini ukimuhitaji utafanya naye kazi tu.
Yeah.
Yeah, lakini nikiwa ninafanya naye kazi utasubiri nimalize kufanya naye kazi ndio ufanye naye.
Yeah, siwezi nikakata movie kwa sababu unanihitaji. Lazima nimalize kwanza kazi nayoifanya ndo nitakuja kufanya kazi na wewe.
Anytime ni dada yangu na wengine wote mtakuwa mnawaona anytime. Asante sana rafiki yangu na.